All right, and to some unfortunate news, 10 people have perished in a road crash at Josa along Mwatate-Wundanyi Road after the bus they were traveling in lost control and overturned. Speaking at Moi County Referral Hospital, Governor Mwadime called upon KeNHA to look for a permanent solution to the area, which has claimed many lives. Other survivors are currently receiving treatment at Moi County Referral Hospital. The bus was ferrying mourners who had attended a funeral at Mgambonyi.
Serikali ya county government ya Mwadime ikishikana na KeNHA, tuwaomba wafanye jambo la muhimu hapa katika hii barabara, ama watafutie barabara, ama kama wanaweza kukata barabara nyingine ambayo haitakuwa na maafa kama hii. Tumezidi kupoteza watu wetu wa maana hapa. Kwa hilo tuwaomba Mwenyezi Mungu aijalie government yetu na nchi yetu na KeNHA wafanye jambo la maana katika barabara hii.
Kwa jana pale Mgamboni tumetoka tunakuja Mombasa. Tulipofika kama saa 1:30 tulipofika hapa Wundanyi. Sasa tuliposhika lami, dereva akaanza kuendesha mbio. Sasa alipoendesha mbio kuna sharp corners pale. Ndio ya kwanza alifaulu kupiga, ya pili pia akafaulu kupiga, ya tatu akafaulu kupiga, lakini ile ya nne ilimsumbua akashindwa kuregesha gari, ikaenda ikaanguka upande wa right hand side. Hakufaulu, hakuweza kuiregesha barabarani kwa sababu alikuwa speed.
Basi ilikuwa na watu 35, wanne wako admitted kule Mwatate kwa sasa hivi vile ninavyoongea, lakini hali yao sio mbaya sana. Na Moi Hospital wali admit 21, ni watatu tu ambao wanaendelea ile surgery processes. Alafu waliotuacha ni watu 10, wawili wakiwa wanaume na 8 wakiwa kina mama. Na naomba wananchi wakati wa tukio kama hili sote tuwe kitu kimoja, kama ule mfano watu walionyesha jana baada ya hii ajali.
And that report brings us to the end of Weekend at 1. On behalf of the entire team that has made this bulletin a success, including my editor Ken Mijungu, we say thank you so much for watching. My name is Purity Museo Nzuki. Keep watching KTN News.